Taarifa sio nzuri. Of course tuliexpect Jonathan Sowah, mmoja wa mashambuliaji hatari sana ambao tunao barani Afrika kwa sasa. Mara baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba kwenye dirisha hili kubwa la majira ya joto, tulitarajia kumuona kwenye dabi ili wale ambao walisema ni ndugu yao hawakawanyooshe au kuwafunga midomo. Isivyo bahati, tumekumbuka kwamba alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wa FA na dhidi ya Singida Black Stars, ilikuwa ni pale Zanzibar. Kwa maana yake hatuweza kucheza mechi ya dabi, mechi zingine zote zinazofuatia ndio ataweza kucheza. Ni huzuni na mfadhaiko, lakini kwa sababu tuna wachezaji wengine wapo kwenye kikosi ni wazuri kama Steven Desse Mukwala, lakini bado Valentino Mashaka yumo kwenye kikosi cha Simba, wakina Jean Charles Ahoua wapo. Tunaweza tukapata matokeo tu dhidi ya Yanga Afrika ambayo imekuwa ni bora kwa hivi karibuni. Mechi tano za mwisho tumefungwa zote na Yanga Afrika, tujapata matokeo. Ni jambo baya na ndio jambo ambalo lilizua kelele nyingi. Tunaheshimu Yanga Afrika, kikosi chao wao ni bora, ni bora. Wana maingizo machache ambao wameingiza kwenye kikosi chao kipya. Ameondoka Khalid Aucho kwenda Singida Black Stars, ameondoka Stefan Aziz, lakini pia ameondoka Kennedy Musonda. Lakini ukiangalia mizania kwa kikosi chao kile ambacho kimetoa matokeo kwa miaka yote, bado ni kikosi chao kile kile ambacho kinawapa matokeo siku zote. Kwa hiyo niseme tu sio timu ya kuibeza, ni timu ambayo tunakwenda kupambana nayo tukijua ni timu bora. Tuna kazi ya kufanya ili tuweze kuwashinda na tuweze kuanza msimu tukiwa na ushindi dhidi yao.
Mbona kama Jonathan Sowah kama ameanza bahati mbaya Simba, kwa sababu ule utomvu wa nidhamu watu ambao wanauzungumzia ndio huu sasa, effect yake inaonekana dokta.
Jonathan Sowah hajaanza msimu vibaya, isipokuwa hiyo ilitokea msimu uliopita ambayo imemletea athari msimu unaofuata, unanielewa? Ni tunasema ni carry on, manake kadi yake ameweza kui carry on kwa sababu ilifanyika mwisho wa msimu kwenye mechi ya fainali, kwa hiyo ni carry on. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu, hakuna jinsi ya kuiepuka, unanielewa? Tungesema amepata kadi hiyo nyekundu akiwa na Simba, hapo tungesema ameanza msimu mbaya, lakini ni msimu uliopita. Na niwaambie tu, Simba ndio klabu pekee ambayo inaweza kutuliza watu wote watukutu, hata majini ambayo unaona yanasumbua mtaani, yakija Simba atulia.
Yameshindikana.
Bernard Morrison alikuwa mtukutu, kaja Simba tukamzima kama taa, katulia, kanyoka kama ukuni, unanielewa? Kwa hiyo Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye kwa Simba ametulia na ana discipline ya hali ya juu sana. Mimi kuna wachezaji nawasiliana nao kule Misri wananiambia the way ambavyo walikuwa wanasikia taarifa Jonathan Sowah ni mkorofi, wanajiuliza ni huyu au ni kopi yake.
Kwamba kabadilika.
Ni mchezaji mpole, tunaambiwa anasali sana, ana mapenzi na wachezaji wenzie, wana ushirikiano, discipline code yake ni ya hali ya juu. Maana yake anakuonesha kwamba msimu ujao atakuwa mchezaji wa aina gani. Maana yake sisi tunamuunga mkono, tunampenda, tunamthamini. Hili ambalo limemkuta wakati yupo na Singida Black Stars imepita, tutamsupport wachezaji ambao watakuwepo siku hiyo kwenye uhai mzuri, na mwalimu ataona atawaza nao, ndio hao tutawashangilia na kuwaombea dua ili tupate matokeo mazuri dhidi ya Yanga Afrika.
Umekitazama kikosi chako ambacho kinaendelea na maandalizi kule Cairo nchini Misri. Mechi ya kwanza kabisa ukirudi hapa ni baada ya Simba Day tamasha kumalizika, unaenda kumenyana na Young Africans. Kikosi chako kinakupa matumaini kiasi gani? Na umekitazama kikosi cha Young Africans, Doctor, huu mchezo unaenda kuwa na utofauti na michezo ambayo imepita kwa Simba ambayo imekuwa ikipoteza na Young Africans kwa kiasi gani?
Tuna timu nzuri, lakini pia na Yanga Afrika wana timu nzuri. Nimekuambia hapo nyuma kwamba Yanga haijabomoka, ni ile ile. Wachezaji wameachwa kwenye kikosi chao na wachezaji hawazidi wanne, unaelewa? Wengi ambao ni kikosi cha kwanza, maana yake potential players wamekuwa retained, maana yake wameongezewa mkataba. Ukiangalia Pacome Zouzoua kaongezewa mkataba, Mudathir Yahaya, mtu ambaye ni very potential kwenye eneo la upishi, maana yake kwenye eneo la kiungo ameongezewa mkataba, maana yake amebakia Yanga Afrika. Aliondoka pale ni Khalid Aucho, Stefan Aziz na Kennedy Musonda. Ni wachezaji wachache ambao kimsingi hata Musonda alikuwa hachezi first 11 ya Yanga. Maana yake Yanga bado ana kikosi kizuri, ana kikosi kipana, sio timu ya kuibeza. Sisi tumesajili wachezaji wazuri, at the same time tumeacha wachezaji wengi ambao tulikuwa nao msimu uliopita. Maana yake tumeacha wachezaji 12 ambao ni sawa na idadi ya kikosi kizima, na unapata reserve mmoja ambaye wa kukaa benchi.
Maana yake tulibomoa kikosi chote tukaanza kusuka kikosi kingine upya. Hawa wachezaji wapya ambao tumewasajili hatuna assurance ya 100% watatupa work rate uwanjani. Lakini Yanga asilimia hiyo wanayo kwa sababu ndio wao wapo ubingwa msimu uliopita.
Ni wazi Simba anaingia kama underdog kwa mara nyingine.
Hebu nisikilize basi. Mchezo huu unaokwenda tunazungumzia ubora wa vikosi viwili. Yanga na kikosi kizuri, Simba na kikosi kizuri lakini kipya.
Ni sawa, ndio nikakuuliza ni kama anaingia tena kwa
Unanielewa? Hawa mabwana tunakwenda kucheza nao wametufunga mara tano. Mechi ya mwisho wametufunga bao 2 Benjamin Mkapa.
ni underdog, si ndio hivyo?
Pacome Zouzoua pamoja na Clement Walidi Mzize. Tukatoka tumeinamisha vichwa chini. Yanga katangazwa kuwa bingwa. Tunakwenda kukutana na mtu ambaye ni title contender, ni mtu ambaye ana ubingwa wa NBC Premier League, ni mtu ambaye ana ngao ya jamii anayo. Maana yake tunakwenda kumnyang'anya mikononi mwake. Maana yake taifa hili ili uweze kuwa bingwa lazima umfunge nani? Umfunge Yanga.
Bila kumfunga Yanga huwezi kuwa.
Huwezi kuwa bingwa sababu ingawa jamii anayo nani?
Naweza mwaka huu.
Ingawa ya jamii anayo Yanga. Ili tuichukue lazima tumfunge.
Lakini majina ya wachezaji wako Dokta hivi sasa si mazuri eh?
Of course nimekuambia tuna wachezaji wazuri like Neo Maema, umemuona kwenye chani, amecheza akiwa timu yake Bafana Bafana, ingawa ametolewa na Uganda, amepata goli, ametengeneza nafasi, amecheza vizuri, lakini umemwona Delok Shelun, Rushine Delok na magari ambayo anacheza kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia umemwona Kante ambaye yupo na Simba kwa sasa, lakini Anthony Mligo kutoka Namungo tuko naye, lakini pia Abraham Morris, Mohamed Bajaber kutoka polisi ya Kenya ambayo imechukua ubingwa wa nchini Kenya. Wachezaji wote hawa huwezi kuwa na imani kwamba kwa 100% watakuwa wachezaji bora mpaka waone wameonesha, kwa sababu hata wale tuwaacha msimu huu, msimu ujao tuliwasajili tulisema watakuwa bora. Unanielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo lazima tuwape nafasi, tuwape muda ya kuwatathmini na kuwaangalia. Je, watatupa kile ambacho tunataka? Kwa sababu unaweza kumsifia sana mchezaji hapa, baadaye kaja kutafutana. Unaelewa vizuri?
Tusimalize maneno.
Tusimalize maneno, tusubiri tuone kikosi ambacho tumesajili professional, hawa takwimu ambazo wamekuja nazo, takwimu zao zitaweza ku work out hapa Simba, ili mwisho wa siku tuseme okay, usajili wa Morris Abraham ni tiki, big yes. Usajili wa Neo Maema big yes. Usajili wa mtu kama Nabi Kamara big yes, kwa sababu tayari unakuwa umemuona kwenye baadhi ya mechi, na kipimo sahihi ni mechi ya dabi ya Kariakoo tarehe 10, tarehe 16 pale Benjamin Mkapa
Kipimo cha kipunye hadi nachapia kipimo sahihi cha wachezaji wa Simba ni baada ya kukutana na Young Africans.
ya Yanga, si ndio bingwa nchi hii kaka?
Kwa bila kukutana na Young Africans wachezaji wako itakuwa bado hawajapata ile.
Yaani kipimo cha sahihi cha ndani kujua kama na timu bora ni mechi ya tarehe 16. Ile mechi ya tarehe 16 nitakachokiona pale bwana Ernest Singano, nitasema na kikosi bora au na kikosi cha kawaida bado. Lakini kwa sasa hivi ni mapema mno mimi kuanza kujigamba na kujisifia kwamba na kikosi ambacho kinaweza kufunga Yanga Afrika.
Simba wameweka hadharani Simba Day, lakini pia wameweka hadharani siku ambayo watatambulisha mzigo kutokea kampuni ya Jayrutty. Dokta, umemtazama na umemsikiliza vizuri Ahmed Ally kwa namna ambavyo mmekuja kiutofauti sana siku ya kutambulisha jezi. Imekuwa ni mfano wa kuigwa, naweza nikasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Wameweka kiingilio ambacho kitakuwa ni 250,000 kama na 50, ambapo kutakuwa ni ukumbi kabisa. Dokta, ni utofauti wa kiasi gani kwa upande wa klabu ya Simba namna ya kuzindua jezi?
Ndo tofauti kati ya Simba na vilabu vingine ambavyo vinaigaiga. Simba wako kwenye level yao, wapo kwenye dunia yao, wapo kwenye level kubwa sana. Unaelewa vizuri? Wapo kwenye level yao na dunia yao kubwa sana. Unanielewa? Kwa hiyo kimsingi niseme tu tunakwenda kuzindua jezi pale Masaki Superdome. 250,000 unapata jezi zako zote, lakini pia unakula bata, burudani ya wasanii na huduma zingine zote ambazo zitakuwepo siku hiyo unapata. Na unakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi ya klabu ya Simba ya msimu mpya, new season ya 2025-26. Wow, ni jambo jema la kupongeza. Mkurugenzi wa Jayrutty Company Limited, Joseph Rugasila ametuletea jezi ambayo leo hii nikiivaa hiyo jezi ukienda ukweni kama unataka kuoa unapewa mke bure.
Hii jezi ya Simba msimu huu?
Kabisa. Yaani wewe kama mahali nakusumbua, kanua jezi ya Simba. Ukivaa ile jezi ukienda kuchumbia familia yote ile, ukienda kuchumbia ile jezi unapewa mke bure.
Wewe ndio uliosema ukaimiza watu wasinunue jezi, leo hii dokta umebadilika.
Sasa sajili sisi zitafanyika kaka. Sisi kelele zetu zimefanya mabadiliko mengi. Uone mambo yanavyoendelea sasa.
Wengine wanasema mshikilie hapo hapo, msibadilike badilike kama vinyonga.
Shikilie wapi? Nisikilize. Kwa mfano umepiga mimi hapa Sinza hapa. Hapa Sinza hapa. Nisha kupiga kelele barabara zitengenezwe. Leo zinatengenezwa, tapiga kelele tena. Hapa Sinza kuna kipindi kuna kaa wiki mbili maji hayatoki. Uongo?
Ukapiga kelele
Mimi nikapiga kelele kwa Mohamed Hamisi, serikali ikaita maji.
Simba leo hii inaenda ndivyo sivyo, unapiga kelele.
Kupiga kelele. Lazima ndo niko hivyo, yani ikizingua napiga kelele ili inyooke. Na unaona mambo yanaendelea, Neo Maema ametua, Jonathan Sowah ametua, niendeleze kelele Za nini?
Hamna tena kelele za Mangungu. Mangungu tena atulie sasa.
Sio unaweza kwa hiyo ukivaa singano, hii jezi ukivaa kama una stress zinaisha.
Jezi ya mnyama.
Jezi ya Simba ukivaa kama una maradhi yoyote, maradhi ya tumbo, unauma pressure, kisukari, malaria, UTI, tiba kabisa. Hii jezi ukivaa ukienda nao benki, kama unataka mkopo, unapewa mkopo bure.
Dokta, hizi taarifa za Allan Okello zipoje? Anatajwa sana. Tumalizie na
Allan Okello, yes, yes, yes. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow. What a player.
Ya kwamba
Huu ni bonge moja ya mchezaji ambaye Simba tukimpata, kuna watu wengi pale watavunjiwa maiki. Msimu uliopita nilipigwa na shabiki, nilipigwa konde na Twalibu. Kama Allan Okello ataitwa Simba, msimu huu nitapigwa sana. Maana
Taarifa zipoje? Ni kweli Simba mnapushi?
Kakatari hiyo. Kakatari dola 170,000.
Mnatoa?
Kwani sitoke? Tajiri ana hela, ana utajiri wa trilioni 5.8. Modeo Jisela anazungumzia. Hizo mbona ni hela za mboga tu. Hizo ni hela ambazo anatembeza kwa dashboard yake ya gari na zinakaa pale.
Wana Simba watarajia Allan Okello kumuona Msimbazi.
Kaka, wewe mchezaji hatari, ongea taratibu. Ukiongea sana Yanga na kamati zao.
Sasa shukrani.
Tukutane Simba Day. Tukutane kwenye derby tarehe 16.